Nyali hamjambo. Hebu tufanye namna hii, ngoja kidogo tufanye namna hii. Sasa huyu, haya, asante sana, asante sana, asante, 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 asante. Haya, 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 asante sana. Nyali muko sawa? Muko chonjo? Mumekuja kwa wingi. Nimewatolea kofia tafadhali. Sasa huyu Mama Zamzam, Mama Zamzam aliniambia nikuje leo hapa Nyali. Ile tu amenikosea ni moja. Aliniambia ukifika hapa Nyali wewe unapata mke leo, siku ya leo. Lakini nimekuja nimepata vijana peke yake hapa mbele, mbona? Aya, ya pili, nyinyi mnapenda Mama Zamzam, nyinyi mnapenda Gavana Abdul Swamad, nyinyi mnapenda viongozi wenu wote. Hapa tumekuja na wabunge wengi sana, na leo tumekuja katika hafla ya kuhakikisha tunafanya empowerment kwa wamama wetu pamoja na vijana. Iko sawa? Iko sawa. Mumetukaribisha. Huku mbele tuko na Mama Fatuma Masito kutoka kule Kwale, mpigeni makofi tafadhali. Huku mbele tuko na Senator Mungatana kutoka kule Tana River, makofi tafadhali. Huku mbele tuko na kiongozi wa Magarini, Mheshimiwa Bezimba yuko hapa. Kisauni, sorry, Kisauni, poleni. Huku tuko na mheshimiwa kutoka Magarini Tandaza, wapi makofi yake tafadhali? Yuko hapa. Na viongozi wengi hata kutoka Ukambani. Lakini kabla hatujaendelea, nani? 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 Wewe, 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 wewe. Aya, nitapanga. Nitawapanga. Vijana nitawapanga. Unaona tukimaliza hapa? Ngoja, unaona tukimaliza hapa? Nyinyi msikuwe na haraka. Si mnajua mimi ni Osoro? Wewe nikienda tu kando hapa, wewe fuata mimi. Yes. Tulia. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa. Nyinyi wote hapa mbele tutaenda hapo. Sasa mtulie. Si namna hiyo. Sasa wacha nizungumze kidogo ndio hawa wasikie. Tushakubaliana? Nizungumze kidogo ndio hawa viongozi wasikie. Ya kwanza, leo hapa Mombasa tumekuja kuambia ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto inawapenda. Nyinyi mnapenda William Samoei Ruto? Hebu nione wale wanapenda Ruto. Ya pili, ngoja kidogo vijana. Kuna mtu mimi nataka kuambia maneno. Nimwambie nisimwambie? Nimwambie nisimwambie? Huwezi kuwa kiongozi Kenya hii wakati kazi yako ni kutusi kila kiongozi ukienda eneo lako. Wakati alikuja hapa Mombasa akafanya kamkutano kadogo, alitusi Ali Hassan Joho. Huwezi kuwa wewe ukizungumza kutoka kwa kijiji chako unaanza kusema Ali Hassan Joho ati sijui ni mtu wa kuuza madawa za kulevya. Wewe mtu wa Wamunyoro tafadhali, heshimu wa pwani tafadhali. Heshimu wa pwani tafadhali. Heshimu viongozi wa pwani. Ali Hassan Joho sio rika yako. Ni mtu amejituma na amejiinua na Mungu akamsaidia kule mbele. Lazima uheshimu Ali Hassan Joho, ama tukulazimishe kumheshimu. Iko sawa? Iko sawa. Unatusi Mama Zamzam, unatusi Abdul Swamad governor wa Mombasa. Kwani wewe uko na akili namna gani kuliko kila mtu? Jana ukaelekea kule Central, ukaenda kutusi wa mama viongozi, ukaenda kutusi gavana wa heshima, Gavana Cecily Mbarire, mama ambaye aliingia siasa wakati walikuwa wanaiba mahindi ya Moi. Aliingia siasa akiwa msichana mdogo, wewe ukiiba mahindi ya Moi.
Ukaenda kumtusi kule, ati unamuita sijui Marinda sijui namna gani. Wewe umeshindwa na wanaume, umeanza kutusi viongozi wa mama. Bwana wewe, tunakuambia tukiwa hapa Mombasa, shame on you. Tunamwambia shame on. Na hiyo matusi, we dare you. Wacha kuzungumza matusi ukiwa kwa kijiji moja. Njoo hapa Nyali ujaribu kuleta hiyo matusi, my friend. Njoo hapa ujaribu. Njoo hapa ujaribu. Wewe mwenyewe ukisimama hata kuzungumza hapa na hiyo maneno yako personal na sura yako personal, hawa watakasirika, waache wakuache hapa waende kufanya vitu zingine, kwa sababu uko na roho mbaya. Ashindwe asishindwe, ashindwe asishindwe, ashindwe asishindwe. Tunaambia huyo mtu tafadhali, heshimu viongozi wa Kenya, heshimu gavana wa Mombasa, heshimu Ali Hassan Joho na uheshimu viongozi wa mama. Wewe ulipewa kazi ukashindwa, ulitolewa juu ukiwa kazi. Wewe ni mwanaume na gani wewe? Bure kabisa wewe. Sasa unakuja kutoa matusi all over, all over, all over. Na lazima uheshimu Profesa Kithure Kindiki. Na jana tulikuambia wewe huwezi bishana na Profesa Kindiki. Kwanza kabisa Profesa Kindiki amesoma kuliko wewe. Pili kabisa Profesa Kindiki ako na akili kuliko wewe. Tatu kabisa Profesa ako na sera Kenya hii kuliko wewe. Huyo mtu ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Tumekuja kuambia nyinyi hapa Nyali, tushikane pamoja, tusupport serikali ya William Samoei Ruto na Profesa Kindiki, ndio tuwaongeze tamu nyingine ya pili. Mumekubali? Nionyeshe mikono ya two term tafadhali. Nionyeshe mikono ya two term tafadhali. Nionyeshe mikono ya two term tafadhali. Mombasa mnasema ni two term. Mombasa mnasema ni two term. Mombasa mnasema ni two term. Iko wapi ile kikapu hapa? Leo tumekuja kufanya mchango. Ninataka tuweke kikapu hapa. Kila kiongozi akizungumza atoe pesa, atoe asitoe. Atoe asitoe. Atoe asitoe. Na sisi tunasema ehe, nianze mimi? Nianze mimi? Nianze mimi? Lakini nyinyi tulikubaliana yetu ni hapo nyuma, nyinyi mnasemaje? Sawa. So ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Mama, unajua ni mama. Amekumbuka kitu moja. Juzi Ijumaa kulikuwa na ajali hapa pwani kule wapi? Kule Tudor kule, si ndio? Na kidogo watu watatu bado hawajapatikana. Kwa heshima, kwa sababu sisi sote tuko hapa, naomba sote tusimame tuwapatie moment of silence na kwa heshima, si ndio? Tafadhali. Haya, sasa unajua ni moment of silence ni kunyamaza. Haya, alafu huyo apewe soda tu, atapewa soda. Sasa.